Benjamin Mkapa imekwisha anza kupendeza. Benjamin Mkapa imekwisha anza kuwa nyekundu na nyeupe. Mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club mnyama wana Lunyas wanamwalika Wydad Athletic Club. Leo ni kuchinja tu. Leo mambo ni mazuri. Naitwa Jado Picha na kupa Bruno Kalolela na hapa ni nje ya dimba hili nazungumza na mashabiki na hapa nipo na baba mwana. Amekuja kivingine hii leo dhidi ya Waarabu. Tuzungumza naye atuambie bwana anategemea nini cha mno. Staili gani?
Ya, hii ni ya Miko Misondo.
Ah, ile tumetoka mbali.
Bali oh, tumemfuata mnyama.
Yeah. Tumemfuata DJ. Ah, leo mnyama leo.
Mnyama bwana, leo mnyama.
Ah, kwamba leo tumetoka mbali tumemfuata mnyama. Mimi ninayojua ni tumetoka mbali tumemfuata DJ.
Yehe. DJ kule zamani.
Wewe Misso Misondo.
Leo mnyama.
Sasa mnyama kwako wewe.
Yaani DJ yule Miko Misondo leo kamfuata mnyama.
Nani?
Yule Miko Misondo, si Miko Misondo anaitwa yule dogo.
Anaitwa Misso Misondo.
Misso Misondo.
Miko Misondo huyo labda DJ wa nyumbani kwenu.
Anaitwa Misso Misondo.
Ewa, hapo umetamka vizuri mpaka nimefurahi.
Leo Misso Misondo.
Miso?
Leo kamfata mnyama.
Umepigaje hapo?
Umepigaje hapo? Ahmed Ally? Umepigaje hapo? Hapo Ahmed Ally.
Bwana we. Baba mwana umepigaje hapo?
Ahmed Ally huyo ana hatari mwanangu.
Mna hatari.
Ana hatari.
Leo anatumbuiza humu ndani.
Yaani ni
Leo balaa humu.
mwanangu sema tu ndo vile tu Simba tu, tuna changamoto tu ya mashabiki. Leo DJ alikuwa naua.
Kwamba leo kuna changamoto ya mashabiki baba mwana.
Ya unajua kwa sisi wa Cuba washabiki watakuwepo, lakini sio kama wale tunaotaka. Full house. Simba tumezoea full house.
Ah, ukiangalia hivi njia zinavyotembea watu wachache wachache hivi unapata unyonge.
Unajua zamani Simba Sports hapo nyuma ukiambia Simba anacheza kimataifa kuanzia Moro hapo kuna makosta takriban 80.
Ndio.
Lakini sasa hivi Costa liko moja tu mpaka muda huu tunavyoongea.
Alafu mechi saa 10.
Afu mechi saa 10.
Lakini huwezi jua ikifika saa 6 6 saa 7 7 pengine paka changamka.
Mimi naumia mwanangu. Mimi naumia, nachokwambia naumia kwa sababu gani? Naumia kwa sababu yani mimi kama shabiki wa Simba yani nimeacha kazi zangu, unajua eh? Nimekuja hapa, yani niko serious.
Ndio.
Ninapoona mashabiki wa Simba hawaji, yani mimi najisikia vibaya, yani naumwa, nakeleka sana yani.
Unawaambia nini Sambo anajivuta vuta hao?
Hivi kwa nini mashabiki wa Simba wanajivuta mwanangu? Kwa nini tusiwe tu kama wenzetu wananchi? Tu enjoy na timu yetu hata kama haifanyi vizuri. Tuna enjoy tu. Mbona mimi sijaenda kazini leo? Nikamwambia bosi bwana, leo nisamehe.
Ah, alivyosema Ahmed Ally kwamba leo ni nusu siku umetimiza.
Mimi nimwambia bwana bosi, bwana sikia. Kama ni madeni tutalipa tu. We nisamehe tu. Kikubwa nini? Game iishe leo. Unajua eh? Kwa kwangu mimi sipendi mashabiki wa Simba ambao hawaji uwanjani. Yaani wananiuzi mwanangu, wananiuzi, wangejua. Wangejua.
Wawe familia.
Kwamba mimi ni familia. Mwanangu
Sawa baba bwana, leo Wydad anakuja hapa tayari ameshakutia kidonda goli moja dakika za jioni. Sasa leo anakuja kwa Mkapa hapa, sehemu ambayo wewe mechi yako ya mwisho tunafahamu umetoa nyau nyau 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, ile mechi ya kwanza kabisa na mliongea. Sasa hii ni mechi ya pili, mnakutana na Mwarabu ambaye amekufunga goli. Haupati hofu?
mimi sina shaka kabisa. Wydad Casablanca. Wydad Casablanca. Mara ya mwisho kulia Mwarabu ilikuwa Mohamed Watano.
Ndio.
Hata juzi ile tumefanya surprise nadhani.
Pale Marrakech.
Ya pale Marrakesh. Sasa ile ilikuwa surprise. Sasa leo wanakutana na moto kabisa ambao Simba Sports tumeuandaa. Wydad anakufa goli 2 brother, niambie.
2.
2-0. Wydad anakufa.
Yaani wewe unaongeza kipimo kufunga moja?
Yaani mahesabu hayo, unajua hayo mahesabu, mimi nakupigia mahesabu.
Wewe unaongeza moja. Nipe mahesabu.
Mahesabu yako vipi? Leo tunashinda goli 2-0. Tuna pointi 5. Tunaenda kucheza Ivory Coast na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas yule kashafuzu tayari, wakati huu ana pointi 10. Mimi nakaa naye mezani kiutu uzima. Nipe sare au nikufunge. Yaani ndo kauli mbiu hiyo. Nipe sare au nikufunge basi.
Au nikufunga. Kwani wewe ukiangalia angalia sasa kumfunga Ivory Coast pale ni ngumu eh?
Ni ngumu manake atanipa sare, yule atanipa sare. Mbona mimi nikupa sare bwana wewe?
Wewe unashoje kwenye pasare?
Bwana nipe sare niwe na pointi 6 nije nimalizie shughuli na Johnny Galaxy. Basi pointi 9 nafuzu. Hey, niko hivyo mahesabu tu klabu bingwa.
Ila Jwaneng hatoki.
Tofauti na hatoki yule. Tofauti na wenzetu. Wenzetu ndo wana hali ngumu. Napozungumzia hali ngumu wana pointi 2. Wakimfunga Medeama wana 5. Ahali ana pointi 5 wakati huo kashapigwa na yule Mwarabu. Yule Mwarabu anaongoza kundi ana 7. Yule Mwarabu ana mechi na Medeama nyumbani. Naambie mwananchi atavukia wapi?
Ah, kwa maana
Hivyo klabu bingwa ndio mahesabu yalivyo.
sasa mwananchi si Medeama hapa, Medeama pia wewe ni kama Medeama anaweza akaachia point 3 kwa mwananchi hapa.
Tunapiga hesabu. Hesabu nielewe vizuri. Tunaanza za Simba Sports. Simba leo tunashinda.
Sawa. Tukishinda tunaenda kucheza ASEC Mimosas. ASEC Mimosas kashafuzu wakati huo. Tunakaa
Kwani ni kwamba unamalizana na ASEC kabisa, afu unamsubiri sana nini?
Ya, yani unajua Kafu wana akili.
Jwaneng.
Kafu napokuambia na akili. Yaani sisi tunamalizana na Wydad, tunamfunga tuna pointi 5. Na kupigia sabati hizo kwamba wananchi hawamo klabu bingwa.
Hapo tunaanza na mnyama.
Tunaanza na mnyama sasa.
Leo tatu hizo, maana yake inakuwa 5.
Tunashinda, tuna 5. Tuna 5. Tunaenda Ivory Coast.
Ivory Coast.
Kule tunakaa mezani na ASEC Mimosas. Oya tunafanyaje? Wakati huo ASEC amempiga Jwaneng Galaxy, kashafuzu, ana uhakika pointi 10.
Okay. Yaani Jwaneng atoboi kwa ASEC.
Unanielewa? Atoboi bwana, kama ameweza kufungwa goli 2 kwake ugenini. Maana yake ni kwamba sisi tunaenda kukaa pale. ASEC Mimosas yeye ndo anatupangia. Bwana, kwa kuto kunizalilisha. Sitaki nimalize kundi na kufungwa. Mimi nawapa draw
Maana yake alama ngapi hizo? 6.
6. Alafu shughuli nitakuja kumhamishia mtu hapo, tunampiga goli 7.
Jwaneng. Kama yale ya Horoya.
Kama yale ya Uloya. Hiyo si finali hiyo, mnyama anaenda robo finali. Haya, nipigie hesabu za mwananchi.
Mwananchi anaanza hapa na Medeama.
Nikupigie. Anaanza na nani?
Medeama.
Na Medeama. Anashinda na pointi 5. Sawa eh? Wakati huyo yule Mwarabu kampiga Ahali ana pointi 7.
Maana yake si Alabe Luisda.
Ehe, anaongoza kundi na ana mechi moja nyumbani na Medeama.
Kwa unataka kusemaje? Kwa unataka kusemaje?
Yanga wamo. Yanga wamo.
Mpira sio mahesabu lakini
Mpira ni mahesabu. Mpira ni mahesabu.
mpira dakika 90 bwana.
Mpira ni mahesabu na dakika 90. Bila kwenda kimahesabu utoboi.
Kwa hiyo kimahesabu unawatoa Yanga.
Ah, nishawatoa. Nishawatoa. Wewe unataka kuniambia National Ahly atakubali Yanga apite? Oya, watu wametoka kucheza juzi jana na Marcelo. Jana hilo Marcelo yuko uwanjani.
Benzema.
Si unanielewa? Afu mfanishe na Yanga ndugu yangu. Tuwaheshimu tu National Ahly bwana. Yaani mahesabu.
Lakini ukiangalia kibarua kwa mtani wako
Ah, kazi yana. Kazi yana. Yaani anashinda, na ndio maana bosi kaamua kununua tiketi. Wananchi waendelee kuingia bure tu. Hamna haja. Ndio iko hivyo.
kwamba wao si ana hela ndo hamna, timu yao ina hela.
Wanapenda hivi, hawana hela. Ukipiga hesabu
Kwani kununua tiketi si maana yake hela ipo.
3,000 mara 45,000 ni milioni 2. Piga hesabu.
Sasa mzunguko kama amenunua mzunguko wa shilingi 5,500.
Ah, ni 3,000 bwana.
Una uhakika gani 3,000 bwana?
Ni 3,000. Mzunguko ni 3,000. Na ndio maana Manji na JSM, Manji atabaki kuwa Manji, JSM atabaki kuwa JSM.
Sawa, lakini uone kama inaenda kuwapa zaidi confidence ya kwenda kupata matokeo mchezo huo. Maana yake uwanja utakuwa full house sasa kwenye mzunguko pale.
Sio full house. Watu pekee kwanza lazima wajue wananchi. Vya bure vinaua. Alafu vya bure havina gharama. Si unanielewa? Yanga akifungwa na Medeama, niambie mshabiki kama ataumia. Lakini mimi ambao nimetoa hela yangu lazima niumie kwamba da, pale Saido kazingua kweli, pale Chama kazingua kweli. Lakini mimi nimeingia bure, kauli yangu itakuwa ni nimeingia bure bwana, ya nini mimi? Ya nini mie? Watu wa Yanga wanapenda vitu vya bure bwana. Alafu vile vitu atoe tu mtu mmoja tu, Mama Samia tu, nchi hii basi. Mabosi watuachie tupambane wenyewe na hali zetu za kimaskani.
Pambana na hali zenu.
Ndio, ndo iko hivyo.
Wewe misomisondo.
Mimi sina kwambia ukweli, lazima nikwambie ukweli. Tatizo watu wanapenda kuficha ficha. Nisikilize. Wewe unaingizwa bure uwanjani kwa shilingi 3,000. Umeona eh? Kwanza ni dharau. Mwanaume utakubalije kuingia bure na 3,000? Dharau. Kwa nini asinunue tiketi za VIP B na VIP A? Kama ni mwanaume. Unajua kuna vitu ambavyo wanatukosea mabosi zetu. 3,000 ni ndogo. Yaani mimi siamini eti siku 5 Simba anacheza siku ya 6 nishinde kupata 3,000. Ni uongo.
Lazima utaipata.
Lazima nitaipata tu. Kwa kwangu mimi sijaafiki sana mambo ya bure. Na ndio maana mwisho wa siku amewawekea kiwango, ukija wa 3,000 umevaa jezi ya Simba hatukutaki. Yes, yuko sahihi msemaji kwa sababu anataka wananchi wavae jezi zile za 3,500 nini waingie bure. Ila kwa sisi ambao tunakaa VIP B tutakuwepo tuna jezi za Simba.
Itakuwepo. Nakubali.
Lazima tuingie.
Lazima ukamwangalie mwananchi anavyocheza.
Lazima nimwangalie.
Wewe si mtu wa burudani?
Mimi ni mtu wa burudani. Mimi mtu wa burudani. VIP B nitakuwepo kesho na jezi yangu ya Simba Sports Sunderland is the old one. Utaniambia nini?
Kubali. Baba Mwana anamaliza hivyo. Hii leo anaamini matokeo Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad imeisha hiyo alama 5.
Yes.
Lakini anasema kwa upande wa Young Africans pengine Benjamin Mkapa akapata matokeo, lakini mbeleni hana matumaini na Young Africa, lakini yeye timu yake anayo matumaini makubwa ya kufuzu. Hii leo mechi ni moja, Wydad Athletic Club anakaribishwa na Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, na tupo hapa mapema sana kuonyesha kila ambacho kinaendelea. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela.